Mimi kwa jina naitwa Joel Kishamba ambaye naishi katika eneo la Tabata, eneo la Mbuyuni, Tabata Mbuyuni au Tabata Mazda, ambako kuna changamoto ya barabara. Barabara imeharibika kwa sababu DAWASCO walikuja kufanya matengenezo ya bomba, walivyochimba ndio matatizo yalipoanzia. Tangu mwanzo matatizo yalikuwepo, lakini walivyochimba ndio yakaongezeka zaidi. Na cha kushangaza mpaka sasa hivi hatujapata huduma aina yote ile, na hii ni barabara pekee ambayo ni kiunganishi cha sehemu kubwa ya hapa eneo la Tabata Mbuyuni. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali ili ilione na iweze kusaidia haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hatuna njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia. Barabara pekee iliyobakia ni peke yake, hakuna barabara nyingine. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwa msaada wa haraka iwasaidie.
Jina langu naitwa Elia Angolile Swila, ni mkazi wa maeneo ya Mbuyuni hapa, mahali ambapo tumepata changamoto tangu DAWASCO watengeneze bomba la maji, lakini barabara imekuwa imeharibika, gari hazipiti, bodaboda hazipiti. Tunazunguka kwa njia ya pili hapo ambayo na yenyewe ina usumbufu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watusaidie kutengenezea barabara. Ni hadhi, ni shida ambayo tunaipata watu wa eneo hili la Mazda Mbuyuni.
Kwa jina naitwa Hussein Mselemu. Kwa hapa maeneo ya maarufu Mazda wametoa bomba, alafu hii barabara hawatutengenezei. Hii barabara hawatutengenezei. Kwa hiyo hii imekuwa kero kwetu sisi. Naona hiyo, kwa sababu bomba wametoa alafu barabara hawarekebishi. Hii inakuwa adha kwetu sisi. Tunaomba mamlaka husika itusikilize au ione hii adha ya hapa. Naona hiyo. Huku sio kwamba tunapita sisi tu bodaboda na watu wa miguu. Huku wanaopita hata viongozi wenyewe wanajua kwamba hili swala hapa, unaona limekuwa sio. Kwa hiyo sisi tunachoomba mpaka hivi sasa hapa waturekebishie, tunapata shida.
Kwa jina naitwa Mama Swai, ni mkazi wa huku Tabata Machimbo. Kweli changamoto ni kubwa sana, hasa barabara zetu hizi za kupita kwa miguu, hata hizi za kupita magari, hata madaraja ya kuvuka. Sisi wakazi wa huku Machimbo tuko kama tuko kisiwani. Mvua zikinyesha ni taabu. Mtoto anayesoma Kimanga hawezi kuvuka, hakuna kivuko chochote, na anayesoma Segerea hawezi kuvuka kuja Machimbo. Kweli tumelia na uongozi, wanatuahidi watafanya, watafanya, lakini muda mrefu sana umechukua muda mrefu, hatuoni dalili. Madiwani wapo na tunafika mahali tunahudhuria vikao, sisi ni wana CCM, tunakutana nao kwenye vikao, wanatuahidi. Kwa mfano wametuahidi barabara hii mpaka mwezi wa 4, hii ya kutoka pale Chang'ombe mpaka Mazda na kutoka kwa kundi kupitia Machimbo itakuwa imekuwa tayari, lakini hatuoni juhudi za kuimaliza kabla ya mwezi wa 4. Na kweli mvua zikinyesha huku kwetu, sisi wazazi tunaokoa vyombo vyetu vya, kama hata tumebandika vyakula jikoni tunaviweka chini, tunafuata watoto kwenye vidaraja, hasa vidaraja vya kuvukia hapa Kamene hakuna daraja, ukienda upande wa pili hakuna daraja. Kweli tunateseka kwa mambo ya vivuko, upande wa kulia, upande wa kushoto hatuna vivuko. Tumesema kweli, tumeomba kweli vivuko, hata wananchi wenyewe basi tuhamasishwe tufanye hii kazi, hakuna.
Daniel Wilson kutoka Kimanga, mkazi wa maeneo ya Kimanga haya haya. Tuna kero ya barabara kule ya Mbuyuni kule DAWASCO walitengeneza, walivyoweka badilisha daladala nani bomba la maji, wakawa wameacha bila kutengeneza vizuri, magari yakawa yanakwama. Kwa hiyo wakaiziba ile barabara ya Mbuyuni. Sasa hivi tunazungukia huku hii ya Mtoni hapa, lakini bado barabara ni kero, kule juu gari zinakwama na hapa chini ndo kama ndo mnavyoona hivi. Mvua ikinyesha barabara inakuwa Kimanga hapapitiki. Kwa hiyo ndio kero, tunaomba mtusaidie serikali, mnavyoona hii hali.
Kwa majina naitwa Fredi Pancras Chuma, Siku za nyuma tulikuwepo tunapita barabara ipo kwa hapo mbele, lakini tangia hiyo barabara imezibwa hamna kinachoendelea, ipo shughuli ni ngumu. Alafu hii barabara shida, changamoto kubwa ni kwamba namna kupishana hamna. Mkisha unakuja na gari kukutana na gari jingine hakuna namna tena, ni usumbufu mkubwa sana. Kwa mfano mimi hapo nimegonga sampo hapo, njia imekaa vibaya. Kwa hiyo kwa kweli ni kero kubwa sana, tunapata shida sana.
Apita hiyo, ondoka. Haiwezi kuvuta. Shapita hiyo.
Sasa hii ni kero hii.